Kati ya timu ngumu kabisa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Coastal Union wana timu bora, wana wachezaji wazuri. Mechi ya raundi ya kwanza tumetoka nao goli 1-0, mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa tough. Na raundi hii ya pili pia wametugea mchezo mzuri, japo wamekuja na staili ile ile ya kupaki basi, staili ambayo mara nyingi timu ndogo huwa wanazitumia kwenye mechi kubwa. Yaani ukishagundua kwamba kuna mechi ngumu tough, huna quality player wa kupishana, inabidi utumie mifumo kama hii. Kwa hiyo Coastal wamekuja na mfumo kabambe, wamejitahidi, lakini kuizuia Yanga ni ngumu. Kwa timu bora imefanya yake uwanjani, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeondoka na alama tatu.
Unadhani nini hasa kilikuwa kinawapa shida kulifungua lango la Coastal Union leo hii?
Kwa sababu Coastal wameamua kucheza nyuma. Na mtu akiamua kucheza nyuma ina maana wewe kumfungua kuna staili nyingi. Ndio kama hivi ambavyo Gamondi amefanya. Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, kamuingiza Shekhan Hamis ambaye ana uwezo wa kupiga nje ya 18. Baada ya kugundua mambo yameongezeka kwa magumu, kaongeza na striker kwa mastriker wawili, kamuongeza na Clement Mzize. Kwa hiyo baada ya kuongeza hizo ndo funguo ikapatikana ya magoli. Baada ya Mzize na Joseph Gede kucheza katika pacha striker, unaona walishindwa kujua namna gani wana mark ma striker wawili kwenye eneo moja. Ndivyo ambavyo nafasi ya Guede imepatikana na kuingia kambani. Si kwetu tunaamini kwamba tuko kwenye mbio za ubingwa na mpaka sasa hivi tuko vizuri. Tunasubiri tuone tu hao ambao wako Zanzibar watakaporudi watukute labda tushatangaza ubingwa au bado, lakini kwa namna ambavyo mwalimu ameweza kumtumia Joseph Gede ni bonge moja la striker la maana kabisa. Yaani Joseph Gede ni mtu wa maana kabisa, yaani mtu wa maana sana, kwa sababu Joseph Gede ukiangalia magoli yake anayofunga, anafunga magoli muhimu kwenye siku muhimu kwenye mechi muhimu.
Mmeanza kumpa maua yake.
Angalia goli lake alilofunga dhidi ya Belouizdad, ilikuwa goli ambalo liliamua sisi kwenda robo finali ya Champions League ya Afrika. Ukirudi katikati hapo kwenye goli la CRDB, ile CRDB katupeleka tena nusu finali. Lakini ukiangalia pale tena tumeenda kucheza na dabi Simba na Yanga, ameenda kupiga goli la kuamua mchezo, goli la pili. Na leo tena ametuvusha tena Joseph Gede kwenye alama tatu zingine. Kwa hiyo ni mchezaji wa maana ambaye unaona quality yake kadri siku zinavyoendelea anazidi kuimarika. Msimu ujao tutakuwa na mchezaji wa hatari sana Joseph Gede.
Kwa hiyo mnatuma salamu kwa watani kwamba nyie mnaendelea kushinda mechi zenu.
Sisi tunaendelea kushinda mechi zetu. Kama inawezekana kukaa Zanzibar basi wakae mpaka siku ambayo tutatangaza ubingwa. Yaani wasione uvivu baada ya kumaliza mchezo wao wa mwisho huko Zanzibar, wanaruhusiwa kwa sababu Zanzibar ni salama na atakaye aje. Kwa hiyo wanaruhusiwa kukaa Zanzibar mpaka pale ambapo sisi tutatangaza ubingwa wetu, alafu wao waendelee na mengine.
Ni kama wataweza kusema kwamba mmewafunga wakiwa pungufu, mlishindwa kuwafunga wakiwa wamekamilika.
Timu nyingi sana tumezifunga katika style tofauti tofauti. Wamecheza foul wa red card, amezuia kwa sababu yule alikuwa ni mtu wa mwisho, lile ilikuwa ni goli. Kwa hiyo amezuia kufunga goli, na sisi tunashukuru kwamba refari amefuata sheria 17 za soka, ametenda haki. Kwa hiyo mimi naamini hata wangekamilika vipi bado tungeweza kuwafunga, kwa sababu tuliwafunga Tanga wakiwa wamekamilika, tumewafunga kwao wakiwa wamekamilika. Kwa hiyo issue ya upungufu kwao wala sisi haikuwa na kikwazo chochote kwetu.
Kwenye listi ya clean sheet alikuwa anaongoza Ley Matampi, huyu huyu wa Coastal Union. Leo huyu umeona alivyocheza, namna ambavyo alikuwa hapa, lakini pia ni kama walikuwa wanachuana sana Diarra, kila mmoja anaondoka na clean sheet.
Goalkeeper mzuri sana, yani goalkeeper mzuri. Kwangu mimi naamini kwamba atamaliza katika magolikipa wawili bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya Djigui Diarra kuwa goalkeeper bora wa msimu, yeye atakuwa nafasi ya pili kwa sababu sofa akacheza save nyingi za hatari ambazo zilikuwa zinaweza kuwa magoli. Shuti la kilomita kama 27 hivi la Shekhan Hamisi pia ameweza kulipanjua. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni golikipa mzuri ambapo mwishoni mwa msimu atakuwa golikipa bora namba 2.
Kwa kiwango cha wachezaji unakizungumziaje leo hii? Ni kama vile kila mmoja amevuja jasho uwanjani.
Wachezaji wetu wako vizuri na tunaamini kwamba wale ambao walikuwa majeruhi kama kina Kibwana wamerudi kiwanjani, sisi tunafurahi. Tunaamini kwamba msimu utakapomalizika kwenye mashindano yale yaliyobakia ya CRDB tutafanya vizuri kwa sababu tuna aina ya kikosi ambacho kina uwezo wa kucheza kwenye kila kiwanja. Kwa hiyo tunaamini wachezaji ambao wanarudi kama hawa kina Skudu, Amerudi Shekhani Hamis kiwanjani, amerudi huyo nani Kibwana Shomari. Ni wachezaji ambao watakuja kutuongezea kitu kwenye mashindano kwa sababu tunamalizia ligi, tunahitaji kuchukua kombe la ligi kuu, takriban mechi zikibakia kama mechi 4 mpaka 5.
Sasa hivi zimebaki 6 eh?
Na yes, tunamalizia mechi moja tu, tunasubiria na wao waje wacheze kipolo chao. Wakikutana wenyewe kwa wenyewe, Madunduka na watu wa Chamazi, wakikutana wenyewe kwa wenyewe, tunatangaza ubingwa siku hiyo.
Nani nani? Wakikutana.
Hiyo siku ambayo watakutana na si ndio siku ambayo tutatangaza ubingwa.
Kwa nyinyi mnamuombea nani heri hapa?
Sisi hatuna muda wa kumwombea mtu. Wao ndio huwa wana kawaida wa kuombea watu. Hebu angalia.